Of course, baada ya kuugua ugonjwa wa stiff person syndrome ambaye unaweza kuita kama ugonjwa wa kukaza kwa misuli kwa takriban miaka kadhaa, mkongwe amejitokeza hadharani. By the way, hapa anamzungumzia mtu mzima Celine Dion, ambapo alipanda kwenye jukwaa la Grammy kwa lengo la kumkabidhi tuzo Taylor Swift, lakini akaona aongee kidogo kuhusiana na hali yake ya kiafya. By the way, Celine Dion ameonekana kuimarika zaidi kiafya na hapa alitoa shukrani yake kidogo akieleza kwamba by the way hali yake ya kiafya. So hapa nakuachia umsikilize Celine Dion alichokizungumza wakati wa ugawaji wa hiyo tuzo ya Grammy by the way. Lakini pia in spite of all that, nataka uangalie vibe pamoja na happiness aliyoonyesha mtu mzima Taylor baada ya kukabidhiwa tuzo yake hiyo ya Grammy. By the way, nikukumbushe tu kwamba Taylor ana miaka 22 na hii ni the first time amekuwa nominated katika tuzo hizi za Grammy, lakini pia ameshinda kwa mara ya kwanza katika hizo tuzo za